Ubunifu wangu hapa ni mashine ya kukaushia vyakula mbalimbali. Na chanzo cha ubunifu huu ni kutokana na changamoto wanazopata wakulima, wale ambao wanapata mavuno kipindi cha mvua, hasa kipindi cha mwezi wa 12 ambapo mara nyingi kutakuwa kuna mazao mengi hasa ya matunda, huwa kuna changamoto ya jinsi ya kuhifadhi hayo matunda. Kwa hiyo nimebuni mashine hii kwa ajili ya kuhifadhi hayo matunda pamoja na vyakula vingine. Hii mashine iliyopo mbele ni mashine ndogo ambayo inaweza kuchukua kilo 60 kwa wakati mmoja na inaweza kukausha matunda yote ikiwemo mananasi, maembe pamoja na mboga za majani, vile vile viazi, karoti, mihogo na kadhalika. Ubunifu kwa mkulima unamuongezea tija kwa kuwa ataweza kuhifadhi mazao yake yakiwa yamekauka kwa muda mrefu. Kwa mfano matunda kama maembe anaweza kakausha ikakaa kwa muda miezi mitatu. Kwa hiyo kwa mkulima hiyo ni faida, anaweza kauza baadaye na kupata na kumuingizia kipato cha kwake mwenyewe. Hii mashine nimeshajaribisha hapa Dar es Salaam, kuna watu ambao niliwauzia na wanasifia sana, ni matokeo mazuri. Vile vile nishauza kule Ziwa Nyasa kule wameitumia, lakini wao walitumia sasa kwenye kukausha dagaa. Songea penyewe walishaitumia kukaushia maembe. Kwa hiyo wanasema ni mashine nzuri ambayo inafaa katika kuongeza kipato chao. Matumizi ya umeme sio mabaya sana. Kwa mfano ukitaka kukausha tangawizi kilo 60 utatumia uniti 16 ambazo ni karibu shilingi, haizidi shilingi 5,000. Kwa hiyo matumizi sio mabaya sana, ni ya kawaida tu. Ushauri wangu kwa wakulima ni kwamba wajitahidi kujifunza mbinu mpya ya kukausha hivi vyakula ili waweze kupata tija. Kwa upande wangu nategemea kutengeneza mashine kubwa zaidi angalau ambayo itaweza kukausha angalau tani 1 na kuendelea. Huku ndani nimeweka mbegu za maboga ambazo zinakauka ili ziweze kusagwa ili upatikane unga wake. Vile vile nimeweka tangawizi ambazo zimeshakauka tayari kwa kwenda kusagwa ili kupata kuongeza thamani ya tangawizi. Vile vile tulisaga, tumekausha aloe vera kwa ajili ya kusaga ili tupate unga wake. Vile vile tumeweza kukausha ndizi kama unavyoona tayari kwa kuongeza thamani ya ndizi na kuhifadhi.